Tayari babangu.
Naingia.
Mlango sijafunga.
Yesu wangu we. Yaani nyie mko serious kabisa, mnataka mfanye zinaa hospitalini? Msiniangalie hivyo mimi, mnanitia hasira. Hivi nyie mna akili timamu kweli? Mmekaa watu wawili watu wazima na akili zenu timamu, mmejishauri, mnaona hapa kweli ni sehemu ya kufanya huo ujinga kweli? Eh? Haya mazingira yanafaa kufanya huo ujinga? Hamna aibu nyie.
Aibu utaona wewe Dr. Martha.
Kwa kweli, aibu utaona wewe. We binti wewe. Kaa kimya. Funga bakuli lako kabisa wewe, una mdomo wako mrefu huo kama hondohondo. Kaa kimya. Mshenzi wewe. Hivi nyie mnachukulia poa eh? Hii ni hospitali, sio guest hii. Mnakuja kumwaga laana zenu humu, mnajua kabisa humu tunalaza wagonjwa, wengine wanahitaji baraka ili wapone. Nyie mnakuja kufanya zinaa kwenye wodi ya wagonjwa. Wapumbavu wakubwa nyie. Mnaniumiza moyo wangu jamani. Mjomba Nchumali, kwa nini unafanya hivi lakini huna subira?
Ah, mwenzangu hiyo subira mimi sina. Upwiru umenikaba kwa kweli, nimeshindwa kuvumilia. Jamani jamani nyue. Lakini Dr. Martha, ungeniachia basi leo tu mimi
Wewe. Acha kubwabwaja hapa wewe. Mtu mzima hovyo. Kwa nini hujithamini wewe? Kwa nini hujionee huruma? Unaenka kibao hadi kwenye kishundu. Eh? Una bado unadonda kwenye kikalio, bado donda halijapona la risasi. Badala utulie hicho kidonda kipone, unaanza kuna nini kupilisa kazi hizi makalio. Unajua kabisa kwamba ukifanya hivyo hicho kidonda kitachelewa kupona. Kwa nini hujithamini wewe mwanaume? Mimi nahangaika kila siku kukutafutia dawa mpya angalau upone haraka, kumbe mwenzangu naimwaganya huku. Ila watu wana wivu wa ajabu. Sasa hii kinachomuuma kitu gani jamani? Si donda la kwako?
Ndio nashangaa donda la kwangu. Mimi mwenyewe ndo nina upwiru. Sema upwiru wangu mimi. Bwana wewe usiwe na wasiwasi, huyu atatia kelele ataondoka hapa, tutaendelea na mechi. Leo hadi nipate kimoja kwa kweli.
We daktari, Dr. Martha, funika kombe mwanaharamu apite. Mate, akapite huko kwa bibi yako labda, sio hapa hospitali. Hapa turuhusu kabisa upwiru wa namna hiyo. Toka, shetani mkubwa we binti wewe, huna adabu kabisa, ujiheshimu. Koma ulivyokoma kwenye tumbo la bibi yako, shenzi mkubwa wewe. Yaani unatoka huko ulikotoka, unasaula kabisa hapa hospitali, eti ili umtunuku mgonjwa. Unataka kuimwaganya kwa mgonjwa, na unajua kabisa huyo baba anadonda kwenye kalio, na hilo donda akifanya tu linachelewa kupona. Wewe kwa sababu huna akili, hujui kinachoendelea, unamwaganya tu. We kazi yako kuimwaganya tu, ushindwe. Hebu vaa nguo utoke kwanza hapa.
Ah, Dr. Martha, sasa natoka vipi mie bado sijaitafuna bwana. Hamna bwana, asitoke.
Wewe mjomba Nchumali wewe, usijisahau una donda kwenye kalio wewe, hilo donda ukifanya haliponi.
Kwa siku moja tu bwa linapona we. Linapona.
Sitaki, sitaki, najisikia wivu. Mkulu, yani unamaanisha kwamba sisi tukuue wewe kwa sababu ya milioni 500 kutoka kwa Hamdala Kiuno? Na kama ndo maana yako hiyo, hilo swala halitawezekana kamwe.
Lawezekana bwana wewe, yawezekana.
Athumani Kwicho, acha tamaa zako za kijingajinga Athumani. Huyu mtu katusaidia sana. Mkulu, nisikilize mimi. Mimi hapa umenisaidia kutoka kwenye mikono ya katili, gaidi Hamdala Kiuno. Na ndio maana nikawa na moyo wa kukaa na wewe ili mradi tu utimize ndoto zako za kulipiza kisasi kwa yule mtu, kwa sababu ni mbaya. Na huyu mume wangu pia umemsaidia, amepigwa risasi huyu, alikuwa hali tete, lakini tumemsaidia leo hii kasimama hapo imara, yuko skangaga. Umeona? Leo hii unatuambia tukuue kwa sababu ya milioni 500. Milioni 500 si chochote mbele ya uhai wako baba.
Wewe Kwicho, mawazo yako ni yapi? Mke wako kasema kwamba haiwezekani kwa sababu ni upendo tu wa dhati, kaona kwamba mimi ni mtu ambaye nimemsaidia, kwa hiyo milioni 500 si chochote kwake kwa sababu ya upendo. Je, wewe vipi?
Mie bwana, bendera fuata upepo, lolote lile nafanya. Ukitaka kufinulwa mie nakufinula mara moja, nikumalize ili mradi nikachukue mafedha hayo, kwa sababu pesa nazitaka. Lakini pia na wewe mzee Msegena nakukubali sana mzee wangu. Umeona? Ndio maana nimekuja kuliweka wazi hilo, ili wote tushirikiane kwa pamoja, tushauriane twafanya nini. Ningeweza kulifanya kimya kimya, nikachukua sumu nikakuwekea kwenye chakula ukala ukafa mzee wangu, lakini ndio maana nimekuja kuliweka wazi tuzungumze.
Ni jambo la wazi, liko transparent.
Bwanga dina tamaa dina mpulu wako. Eti diagamba vino kwamba kivyo vyote vile ukitaka tukufinule tunakufinula. Bwangala yako. Sasa watoto wangu nyie, mimi baba yenu sadakta, mimi bana niko tayari kufa kwa sababu mimi mwenyewe natamani sana siku ile ambayo mnatoka hapa kwenda huko majumbani kwenu. Tunaachana kama familia, muondoke mkiwa na mafanikio, msiondoke mikono mitupu. Sasa hii ni fursa kwenu. Mimi natamani sana wakati mnaondoka hapa muondoke na hizo milioni 500, na na imani mtazichukua. Mimi nitakufa.
Huyu hayuko
Sawa?
Ni sawa.
serious bwana, haiwezekani.
Hayo ndo maamuzi niliyoyachukua, nitakufa kwa ajili yenu.
Hapana bwana.
Mkatajirike. Sawa wanangu, eh?
Ni sawa tu mzee Msegena, mimi narizia hiyo.
Buju, wala usihuzunike mwanangu. Maamuzi niliyoyafanya ni sahihi kabisa, na nimeyafanya kwa sababu ya maisha yenu, kwa sababu ya future yenu. Sitaki kuona mnahangaika, mnaishi maisha ya kikabwela. Nataka muwe matajiri, muishi maisha mazuri. Sasa mimi nitakufa kwa ajili yenu, kisha Athmani Kwicho ataubeba mwili wangu moja kwa moja kwa Hamdala Kiuno. Atamuonyesha mwili kama ushahidi. Hamdala Kiuno atatoa fedha milioni 500, kisha mhame mjini pale. Sitaki muendelee kuishi pale, nendeni mkatafute mji mwingine muishi. Ondokeni kabisa pale. Sawa wanangu? Mke wangu, I was lost my time for nothing. Nimepoteza muda wangu bure kabisa. Na ningejua wale jamani milenda kiasi kile, nisingethubutu kuwasogelea kabisa kuwapa ile kazi. Wale jamani mlenda, mlenda ambao haujawahi kutokea, mlenda wa kigogo kabisa. Wale jamaa, hata wewe mke wangu Zalima, ukisimama vizuri skangaga ukaukunja mkono, wale unapiga. Unawapiga vizuri kabisa. Hamna kitu mle. Na wauliza jamaa, vipi? Mbona mlikuwa ampokei simu? Mawasiliano hamna? Sijui maendeleo ya kazi ikoje? Wanasema oh, si tumepigwa na Shemtoi, na kibaya zaidi akatufungia na selo. Yaani wamepigwa wakafungiwa na selo. Bahati nzuri sijui wametokaje, mimi hata sielewi. Nimewakuta pale Kilingeni. Nawaambia sasa, vipi kazi mnafanya au ndo mmeahirisha? Wanasema hatufanyi kazi. Mimi naondoka, wanataka kunikaba, waniibie hela. Eti toa hela, toa simu, unatuachaje bila hela? Kanikaba hivi mshikaji anataka kuniua. Nimempiga kiwiko kimoja tu tumboni. Kaangukia mbali huko kama nimepiga sijui nini tu. Huko kaniachia mwenyewe tu nikaondoka pale.
Ila wajoro jamani. Wajoro yani joro joro. Sio wajoro, wajoro kumbe ndio maana wamejiita wajoro. Wajoro joro joro. Joro yani kitu legevu kabisa, urojo urojo. Si mambo ya urojo urojo. Alafu sijui kwa nini tuliwaamini mpenzi wangu. Mimi nilijua tu hamna watu humo. Hamna kabisa, tumepoteza muda bure. Sasa tunafanyeje? Lakini kuna taarifa nimeipata hapa, nimeambiwa sijui Shemtoi kapigwa vibaya mno, alafu amekatwa na sehemu za siri. Siamini kama ni kweli, nataka nichunguze angalau nipate ukweli kwenye hilo.
Itakuwa ni issue ya kweli hiyo mpenzi wangu, kwa sababu kwanza nimeona miskolu nyingi sana za wale jamaa zangu wa mwanzo wale wakina Apollo Master. Nilikuwa sipokei kwa sababu nilijua wa kwanza tulishamaliza mchongo, kazi wameshindwa kufanya, lakini nimeshangaa wamenipigia simu nyingi sana. Na hisi ndio walikuwa wananipigia ili waniambie hizo taarifa. Nadhani wao ndio wamemfanyia hilo tukio.
Basi itakuwa ni hivyo, ni kweli. Kwa sababu mimi mwenyewe nimepokea simu ya Kidawa, shoga yangu anaitwa Kidawa, kanambia niona mtu kama Shemtoi kavaa t-shirt ya 23 anakimbizwa hospitali na inavyosemekana yule mtu kakatwa chululu.
Yule kijana kama akifanikisha kumpoteza Bwana Msegena, nitamshukuru sana yule kijana na sitampa milioni 500 tu. Niko radhi kumpa hata utajiri wangu wote, maana Hamdala Kiuno nateseka mimi. Maisha yangu yamekuwa magumu mimi kwa sababu ya mzee Msegena. Sasa kama ikitokea mtu akampoteza mzee Msegena, maana yake ni kwamba amepoteza matatizo yangu yote ambayo yananisumbua kwenye maisha. Niko radhi kumpa chochote kile. Afanikiwe basi.
Nishamaliza kazi yako mzee, nipe changu njikatae.